Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Tukushukuru wewe ambaye umetoa support yako kwa kuhakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia umeturn on notification. Kwa wewe ambaye ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba zaidi ni kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia gusa kialama cha kikengele kitakachojitokeza kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana. Kama ilivyokuwa ada au kawaida kukuletea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa, basi huu ni wasaa mwingine tena. Tupende tu kukushukuru kwa kutoa muda wako kwa kuangalia kile ambacho tumekuandalia. Na moja kwa moja tukianzia pale Msimbazi, tunaambiwa Simba yafunguka mabilioni ya Mo. Ni kwamba mafanikio ya klabu ya Simba yenye makazi yake mtaa wa Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam inawaomba wadau wote wa soka nchini kuhakikisha wanashirikiana kufanikisha mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo na kuweka historia kama nchini imefahamika, usio ni kwamba akizungumza jijini jana, kaimu mwenyekiti wa Simba Mwina Kaduguda alisema kuwa changamoto mbalimbali za kiutawala zinazokwamisha kukamilika kwa mchakato huo, na hali hiyo inasababishwa na kufuata taratibu za nchi katika kuhakikisha mabadiliko hayo ama kukamilisha mabadiliko hayo. Kaduguda alisema kuwa ili kuhamia katika mfumo huo mpya ambao utaifanya Simba ijiendeshe kisasa, klabu inatakiwa kukamilisha taratibu za mabadiliko hayo kwa wanachama kuridhia vipengele vilivyopendekezwa kwenye ratiba ya klabu hiyo. Kiongozi huyo alisema Simba na wadau wengine wanatakiwa kukamilisha mfumo huo mapema na kamwe kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 20 zinazotakiwa kutolewa na mwekezaji Mohamed Dewji sio tatizo kwa wafanyabiashara ama kwa mfanyabiashara huyo. Anasema narudia tena, bilioni 20 sio tatizo kwa Mohamed, isipokuwa tatizo liko kwenye mabadiliko kutoka katika mfumo wa akina Kaduguda, Kasim Dewji, Hassan Dalali na kuweka mfumo ambao utatengeneza utaratibu wa kiutawala ili watakapokuja wengine watafuata, na mtu akijaribu kuja na jipya ataulizwa hiki umekitolea wapi ama umekitoa wapi. Ndivyo alivyoweza kusema Kaduguda. Alisema Simba ndiyo klabu pekee Afrika Mashariki na Kati ambayo imethubutu kufanya mabadiliko na timu nyingine zinasubiri kuiga endapo vinara hao wa ligi kuu bara watapata mafanikio, kwa sababu wengi hupenda kuiga mambo mazuri. Katibu mkuu huyo wa zamani wa chama cha soka Tanzania FAT, sasa ikiwa ni TFF, alisema matarajio ya Simba ni kufika katika hadhi ambayo TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC au Ismail ya Misri, na mafanikio haya yatapelekea klabu nyingine kubadilisha mifumo yao ya uendeshaji. Anasema tunataka kuondoka huku kwenye kuendesha mpira kimazoea. Simba inapofanikiwa basi ujue na Yanga pia itafanikiwa. Hakuna klabu au mtu anayeweza kuiga kitu kizuri au kisichokuwa na mafanikio, haiwezekani. Kaduguda ndivyo alivyoweza kusema hivyo. Lakini pia alisema wanachama wa Simba wanatakiwa kutokuwa na hofu na wajumbe waliochaguliwa wanaunda bodi ya wakurugenzi na imara ambayo ina malengo ya kuona klabu hiyo inatimiza ndoto zake za kuchukua ubingwa wa Afrika badala ya kufikiria kuifunga Yanga pekee. Anasema kwanza kupatikana mimi, Mo amepata mtu sahihi. Mimi ninaweza kuwa similiki hata baiskeli, lakini kichwani nina madini ya kutosha. Tunaweza kusema Mohamed au Simba ilichelewa kunipata, Kaduguda aliongezea. Kaduguda alisema pia kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo ataendelea kukaimu nafasi hiyo mpaka mwaka 2022 baada ya mkutano mkuu uliofanyika Desemba 8, 2019 kuridhia mapendekezo ya bodi ya wakurugenzi ambayo ilimteua kuchukua nafasi iliyoachwa na aliyekuwa mwenyekiti Swedi Nkwabi. Naye ofisa mawasiliano wa Simba Haji Manara aliambia gazeti la Mwanaspoti kuwa anasema aliambia gazeti hili la kusema kuwa mfumo unahitaji muda wa kufanyika haraka kutokana na umuhimu wake katika kufikia malengo. Aliongezea, wakati mfumo bado ukiwa hujakamilika, baadhi ya shughuli za maendeleo Kufikia huko zimefanyika ama kufikia huko zitakuwa zimefanyika, ikiwamo ujenzi wa viwanja viwili ambavyo zinatumiwa na timu za klabu hiyo. Sawa bwana, nikukumbushe hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification. Sina la ziada, nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine.